Hivi wewe unapata wapi ujasiri wa kushika kiuno changu? Unapata wapi ujasiri wa kushika mwili wangu? Nani kakupa mamlaka hiyo kwa kugusa mwili wangu mimi?
Oh, kumbe Sanaa ndo anakuchanganya akili yako eh?
Sanaa ni bosi wangu, sawa? Sanaa ni bosi wangu mimi.
Sasa iweje mimi nakuja hapa na kukumbatia unataja jina la Sanaa?
Unataka nimtaje la nani?
Oh, kwa hiyo unataka kuniambia Sanaa una uhusiano naye, si ndio?
Sanaa ni bosi wangu, sawa?
Hivi imagine mpenzi wako unamkuta amekaa, unakuja unamkumbatia kwa nyuma, alafu akataja jina la mtu mwingine, hivi utajisikiaje? Alafu unasema oh, Sanaa ni bosi wangu.
Kwa maana mimi ni mpenzi wako, si ndio? Jibu swali langu, mimi ni mpenzi wako, si ndio?
Monica, unakosea vitu ambavyo unavifanya. Kumbuka Sanaa ni kakaangu.
Wewe tumia akili muda mwingine, sawa? Sanaa ni bosi wangu, tunaishi wote humu, sawa? Kuacha kufikiria ujinga, sawa? Wewe nitakuongeza kofi lingine.
Unajikuta mjanja, siku yako ni moja tu. One day we can meet again.
Baba huyu ehe, huko unapenda kwanza ubarikiwe, ila nilikuwa na ombi moja, naomba leo nirudie na vitu ambavyo vinaweza vikakaa wiki au siku 5. Katika pita pita zako zote, ukirudi nije na cha kwanza nyama namba hiyo kilo 1 at least tutaikatakata hapa, tutatumia mpaka hadi muda fulani. Roba la unga huko ndani hamna mafuta ya kupikia, kilichoko hapo ni gesi. Ukiniletea hata lita 1 inatosha, ila usiporudi na hela ugomvi wetu yani hujai kuisha, na kuomba urudi na hivyo vitu. Jichanganye.
Kama mbona vitu vingi sana?
Sasa vina wingi gani hapa?
Na isitoshe, kwa nini tusichukue kitu kidogo kidogo? Labda inabidi kwanza tutafute kidogo kidogo, tunaleta kitu kidogo hapa nyumbani tunakula. Watu wawili, kilo 1 ya nyama kweli?
Jamani, ni lini niombe kitu na mimi nijibiwe tu kwa amani? Sawa mke wangu, nakuletea, usijali. Yaani wewe kila nikikuomba kitu lazima tubishane, labda tupigizane kelele. Siku yako unataka iwe ngumu na yangu pia iwe ngumu. Na kuomba nije na hivyo vitu, usipokuja na hivyo vitu humu ndani natoka mimi kwenda kutafuta hela. Nimechoka mimi.
Sawa, tutajitahidi basi, niende nikatafute.
Ah, hapo ndo umesema. Ubarikiwe, Mungu akubariki.
Ni wewe tena? Hauchoki kunifuatilia? Hebu niache. Ah.
Ni nani huyo ambaye anakufuatilia?
Hivi kumbe sijakwambia? Ni ndugu yako J4.
Nataka niambia kwamba J4 anakufuatilia wewe. J4 anataka nini kweli?
Mi sielewi, kwa sababu alikuja nyumbani akaanza kuniambia oh, sio ananipenda, anataka kunioa, lakini mi namkataa zaidi ya mara 10, lakini anielewi, bado anaendelea kunifuatilia.
Hivi huyu J4 anatakia nini mimi lakini? Mbona anazidi kunifuatilia fuatilia sana kwenye maisha yangu? Lakini mimi nilimwambia asubiri bwana, mke wangu akisharudi kutoka kule alikotoka. Na nikamwambia aache kufuatilia wewe. Bado anakufuatafuata.
Haelewi yule.
Ananichosha sana basi tu yani eh.
Pia nikwambie mwenyewe. Mimi nahisi kuna mpango ambao J4 anao huenda anaupanga. Au kuna kitu amegundua kati yangu mimi na wewe kinaendelea.
Hapo hapo kwenye kujua kitu, hata mimi nahisi hivyo hivyo. Ah, huyu nahisi anatufuatilia.
Au nimpige marufuku asije tena.
Mm-mm. Hapo kwenye kumpiga marufuku hapana, kwa sababu yule ni ndugu yako.
Maana mke wangu ameondoka. Sasa hivi mimi nawe tuko huru. Alafu tena mtu mwingine anakuja kutuharibia tena.
Labda tutafute namna nyingine ya kumkataa, ila sio kumfukuza. Sawa.
Poa, twende ndani.
Asha, unaenda wapi?
Yaani unaona kabisa mtu nimeshajiandaa hapa, nimekula pochi yangu, simu yangu, huyo naandaka naenda kutafuta hela mume wangu. Au usichokielewa hapa ni
Hmm. Unaenda kutafuta hela?
ndio.
Hivi ulivyovaa hivi, unaenda kutafuta hela?
Nipa nimevaaje mimi?
Hmm?
Nimevaaje mimi? Kilicho ambacho unakiona mimi nimekivaa kibaya mpaka dunia inaweza kunishushua hivi, mimi nimevaa kitu gani kibaya?
Yaani huoni hata aibu kabisa, yani unavaa hivi unatoka kabisa yani.
Eh.
Eh? Mke wa mtu unatoka hivi, hata kufunga kanga umeshindwa.
Jamani, jamani, wewe mwanaume mpunguza gubu basi. Maisha mengine yaendelee. Mimi naenda kutafuta hela na nimevaa tu kawaida jamani.
Kwa hiyo kuvaa hivi ndo heshima na ndo ujanja, si ndio? Na ni hela gani ambayo unaenda kuitafuta wewe na ukiwa umevaa hivi?
Eh? Kwanza nimeanza kuvaa hizo nguo ambazo unataka nivae, ulishaniletea nini cha maana? Hela ile ile ambayo unaitafutaga unaikosa.
Hela ile.
Mm. Zaidi sana nimekuomba hivyo vitu umeshindwa kuvileta. Sasa ngoja mimi nikavitafute.
Kwa nini hutaki kuridhika na kidogo unachokipata?
Eh, nimechoka sasa. Nirizike na kidogo kipi ambacho unaniletea wewe? Juzi nimekuagiza nini? Uniletea hata hiyo hela tu ya kwenda kusuka umekosa. Kula yenyewe maisha yenyewe magumu huko ndani. Nikakuagiza tena hiyo jana uje na hivyo vitu. Umekuja mkavu mwenyewe, umeingia zako ndani umetulia una habari. Naomba na mimi leo nikusaidie. Nikusaidie tu. Mbona simple, si maisha kusaidiana jamani. He, mimi nife na njaa huku ndani kweli wewe kuweza? Mimi siwezi. Naomba.
Hmm.
Mm.
Kidogo unachokipata ndo riziki yetu, sio kwamba ulazimishe kupata kikubwa ambacho sio riziki yako. Hebu jaribu basi kutafakari kwenye akili yako, au wewe una kichwa nusu, eh?
Eh, eh. Nimechoka maneno yako. Nimechoka kusikiliza hapa usikie, nimeshachoka ndo naondoka hiyo.
J4. Mara ya mwisho tulikaa kikao mimi na wewe hapa, tukakubaliana kwamba mpaka mwezi utakapoisha mke wangu atakaporudi ndio uweze kurudi hapa nyumbani. Imekuwaje tena umerudi?
Mimi nilikuja tu kukutembelea nje kukujulia hali tu kaka. Kwani kaka mimi kuja hapa kuna ubaya? Mimi si nilikuja tu kwa kukutembelea.
Hakuna ubaya, lakini makubaliano yangu mimi na wewe hayakuwa hayo. Lakini ulipokuja hapa, kitu ambacho ulikifanya mimi sijakipenda kabisa.
Kitu gani ambacho mimi nimekuja hapa nimekifanya ni kibaya kwako?
Najua kila kitu. Ulipokuja hapa ukaanza kumshikashika, si Monica, unamkumbatia kumbatia, si umemfanya nini? Yaani hicho kitu mimi kimenikera sana.
Kwa hiyo unaambia Monica kila kitu amekwambia.
Ndiyo, ameniambia kila kitu na ni lazima niambie kwa sababu mimi ndio bosi wake hapa ndani. Sasa hii tabia mimi sijaipenda na sitaki tena ijirudie. Nilikwambia mara ya mwisho kwamba subiri mke wangu arudi, uje tukae kikao, tujue jinsi gani masuala yako ya ndoa kati ya wewe na Monica atakapokuwa. Sitaki wewe uje wakati mimi sipo hapa nyumbani. Kwa nini nausikia lakini?
Sasa kaka, mimi nimekuja saa kwako hapa. Kwani kuna jambo gani mimi Monica nikimkumbatia, sio nikimshikashika? Kitu gani ambacho kinakuumiza wewe hapa? Maana wewe si kama mfanyakazi wako tu.
Shida ipo. Yule ni mfanyakazi wa ndani, ameletwa hapa kwa ajili ya kufanya kazi na sio kufanya huo ujinga ambao unauendekeza kwa sasa. Jambo lolote linaloendelea kwenye hii nyumba Lazima aniambie. Si unaelewa vizuri?
Yaani kaka, sasa hivi nimekuona nili sikuelewi kabisa. Yaani sikuelewi. Itakuwa kuna jambo tu unanificha. Kuna jambo unanidanganya. Kwani mimi nikiwa nafanya hicho kitu, wewe kitu gani ambacho kinakuuma wewe? Iweje mimi nakuja hapa eti Monica kisa nimemgusagusa hivi na hivi na hivi, wewe nakuuma. Alafu isitoshe ni mfanyakazi wako.
Haya mambo mengine wewe hayakuhusu. Cha muhimu umefanya kama nilichokwambia. Na hizi habari za kuja bila kunitaarifu sitaki tena kuzisikia. Unaweza kaenda.
Sawa, mimi nimekuelewa. Umebadilika kaka bwana. Uona siku njema. Oa mwanangu, unajua nini mwanangu? Mimi yule sister pale mtaani hata simuelewi. Si mfanyakazi wa blaza yule. Simuelewi kabisa. Nikaenda pale mtaani kwake, yaani sijui nikwambiaje mwanangu. Ananijia juu. Na sasa hivi yaani nikwambia sasa hivi kanipa mwezi huu mmoja, kaniambia nisikanyage pale mtaani mpaka dada yako atakaporudi. Unanielewa? Yaani ana mind kinoma mwanangu. Hata simuelewi, yaani sijui ni mfanyakazi wake, sijui ni mpenzi wake, sijui mchepuko. Yaani hata imeingia akilini mwanangu.
Yaani hapo sijaelewa. Yaani inamaanisha yule sio mfanya kazi?
Na hizi sio mfanyakazi, itakuwa ule danga lake. Kwa sababu gani? Umeona yule Monica yule? Mimi sikumtongoza. Sielewa. Sasa baada ya kumtongoza mambo yote naenda kumwambia blaza. Hapo aka namuona kananijia juu kinoma yani. Walikaaje pale? Tumemkuta na kanga. Wamekaa kwenye kochi moja, yupo na kanga moja. Hivyo unavyoona
Sikiza. Hiyo swala yote niachie mimi. Fanya hivi pelelezi. Au maana kuna kitu anaweza akavunja kila kitu, anaweza akatuharibia hadi familia yetu.
Tufanye juu chini. Tuchunguze pale. Wewe umekuelewa masia. Tunafanya upelelezi. Tutagundua kila kitu. Sawa.
J4. Nakutafuta kule huku, kumbe upo hapa.
Utagundua naye kaja. Wewe unatafuta mimi unanidai.
Na J4. Mimi nimefuata jibu langu.
Nikupe jibu gani? Mimi nimekuwa mwalimu wa kutoa majibu.
J4, usinifanyie hivyo.
Hivi wewe umetoa mbaliga zenu huko kwenu huko, unakuja hapa. J4 sijui na nini mkoje fuata majibu. Kwa hiyo umeona mimi wa kutongozwa.
Kwa hiyo J4, mimi sipasi kukwambia wewe hisia zangu.
Jiangalie juu mpaka chini. Wewe sio vitu vyangu, sio tempo zangu kabisa. Univutii.
J4, usinifanyie hivyo. Au kukwambia mimi hisia zangu. Au tatizo, mbona unanitesa sasa?
Sio uwezi. Ilitakiwa mimi ndo nikufuate wewe nikwambie kwa mimi na wewe nakupenda. Lakini sio wewe unanifuata mimi. Sawa?
Sasa mimi nakupenda jamani.
Sawa, nimekuelewa. Nitalifanyia kazi. Nitakutafuta baadaye.
Na iwe hivyo basi.
Sawa. Hapo nafanya kweli. Yaani wake wengine mwanangu, yaani ning'ang'anizi yani ah. Ndio sielewi shida nini mwanangu. Wewe kuvurugana siku hadi jana siku tu.
Hello baby. Mambo mke wangu. Hi. Hi. Wow. Kazi inaenda vizuri eh? Ah, kama unavyoona mke wangu. Huko maisha yanaenda vizuri kama kawaida. Juu nyie huko. Wow, umependeza. Hata mimi nimekumisi sana mke wangu. Yeah, yeah, mtoto ameenda shule. Kwa hiyo hapa nipo mwenyewe. Ah, huyu Monica nafikiri kaenda sijui sokoni, hapa hayupo. Eh, nimekumisi sana mke wangu. Umependeza sana. Mwah. Ah, okay. Ah, poa basi baadaye. Haina shida. Haya. Monica, mbona umetoka kwa hasira hivi? Shida nini?
Sasa ndo umefanya nini?